Albamu ya Harmonize Afroeast imefutwa katika platform tofauti tofauti, wameweza kufuta albamu hiyo. Ukiangalia Boomplay wameweza kuifuta na katika YouTube pia wameweza kuifuta. Hii ni kutokana na Harmonize kusample nyimbo nyingi sana katika albamu hiyo. Takribani nusu ya nyimbo katika albamu ya Afroeast zimeweza kusampiwa na Mr Harmonize. Pia kama unakumbuka kuna nyimbo ambayo inaitwa Inanimaliza, hii alimshirikisha Mr Blue. Inanimaliza ni nyimbo ya Mr Blue ambayo aliitoa mwaka 2006 ambayo sasa aliweza kumshirikisha Harmonize. Harmonize ameweza kuisample tu hii nyimbo ikiwa katika albamu hii Afroeast. Pia kuna nyimbo ambayo Harmonize amesample nyimbo ya Papa Wemba. Pia kuna nyimbo ya Lil Wayne ameweza kuisample. Kwa hiyo takribani nyimbo nyingi katika albamu hii zimesampiwa na huyu Harmonize. Sasa ukiangalia platform nyingi hawataki kusample nyimbo, wanataka nyimbo iwe mpya, utunge wewe mwenyewe. Kwa hiyo kutokana na copyright strike, Harmonize albamu yake imeweza kufutwa, Afroeast imefutwa. Sasa albamu ya Harmonize haipatikani katika platform hizo mbili, YouTube wameifuta na Boomplay wameifuta. Sasa hatujui katika hizo platform nyingine kwamba wataendelea kuiachia au wataifuta nao pia. Albamu ya Harmonize sasa itamtia hasara, kwani Harmonize amewekeza pesa nyingi sana katika albamu hiyo, pesa nyingi sana na nguvu nyingi sana ameweza kuwekeza katika albamu ya Afroeast, lakini sasa inaanza kumtia hasara. Pia ilitolewa kwa kishindo kikubwa pale Mlimani City, watu wengi waliweza kualikwa, wageni tofauti tofauti waweza kufika, lakini sasa wameanza kuifuta kutokana na copyright strike, Harmonize kuiga nyimbo au kusample nyimbo za wasanii wengine. Hiyo ni news pale kwa Konde Gang, kufutwa kwa albamu ya Afroeast. Asante kwa kunisikiliza, endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.